Sarufi, tumia ingi kukamilisha sentensi zifuatazo. Mafuta mengi yalimwagika alipojikwaa akitembea. Mafuta mengi yalimwagika alipojikwaa akitembea. Kusoma kwingi kwa wanafunzi kulimpendeza mgeni. Kusoma kwingi kwa wanafunzi kulimpendeza mgeni. Miti mingi ilipandwa jana. Pia ukaambiwa swali la pili, sahihisha sentensi ifuatayo. Hadithi ambayo aliyotutambia ni ile ambayo alisoma katika gazeti. Kwa hivyo shida hapa ni kuwa hupaswi kutumia amba na o rejeshi katika sentensi moja. Kwa hivyo unaweza kusahihisha sentensi kwa namna nne. Kwanza, hadithi ambayo alitutambia ni ile ambayo alisoma gazetini. Kwa hivyo umesema ambayo alitutambia, ambayo alisoma gazetini. Hadithi aliyotutambia ni ile ambayo alisoma gazetini. Ama useme hadithi aliyotutambia ni ile aliyoisoma gazetini. Hadithi aliyotutambia ni ile aliyoisoma gazetini. Au useme hadithi ambayo alitutambia ni ile ambayo alisoma katika gazeti. Ukisema katika hakuna kutumia ile ni. Swali la tatu, tumia kirejeshi o tamati katika sentensi hii. Malipo ambayo anapewa ni yale ambayo yanaridhisha. Kwa hivyo unatumia o rejeshi pale mwishoni. Kwa hivyo unasema malipo apewayo. Malipo apewayo ni yale yaridhishayo. Ni yale yaridhishayo. Kwa hivyo nataka kuona apewayo na yaridhishayo. Swali la ba kwanza, fuata maagizo uliopewa. Mtu huyu amenitumia zawadi nzuri ambayo sitasahau. Kwa hivyo bila kutumia amba, anza kwa sitasahau. Sitasahau zawadi nzuri aliyonitumia mtu huyu. Sitasahau zawadi nzuri aliyonitumia mtu huyu. Pili pale, meli iliyogonga mwamba ndiyo aliyotaka kusafiria. Meli iliyogonga mwamba ndiyo aliyotaka kusafiria. Tumia amba kila penye o rejeshi. Kwa hivyo badala ile o rejeshi unatumia amba. Unasema meli ambayo iligonga mwamba ndiyo ambayo ilitaka kusafiria. Kwa hivyo ambayo iligonga na ambayo alitaka kusafiria. Tuko swali la saba. Andika sentensi zifuatazo ukizingatia maagizo uliopewa katika mabano. Magari yote yalitiwa vidhibiti mwendo, huonyesha katika hali ya mazoea. Mazoea ina maana mara kwa mara, kila wakati. Kwa hivyo unaambiwa magari yote yalitiwa vidhibiti mwendo, unapaswa kusema magari yote hutiwa, huu ya mazoea, hutiwa vidhibiti mwendo. Sababa, alichora akatunzwa. Tumia ngali ya kuonyesha masharti. Kwa hivyo unasema angali chora, angali tunzwa. Angali chora, angali tunzwa. 8, kanusha sentensi zifuatazo. Chakula kimekwisha kuliwa. Kukanusha ni kukataa. Kwa hivyo unasema chakula hakijakwisha. Hakijakwisha kuliwa. Swali la ba pale unakanusha pia, walikuwa wakipika wageni walipowasili. Hawakuwa wakipika wageni walipowasili. Hawakuwa wakipika wageni walipowasili. Wangewaajiri watoto wale wangeadhibiwa vikali. Wangewaajiri watoto wale wangeadhibiwa vikali. Kwa hivyo wasingewaajiri watoto wale wasingeadhibiwa vikali. Wasingewaajiri watoto wale wasingeadhibiwa vikali. 9, eleza matumizi ya vivumishi vilivyokolezwa wino.
Matumizi hapo ni ya chenye. Kisu chenye makali ni hiki changu. Hapo ina maana ya kuwa na, kuwa na. Ina maana kuwa kisu ambacho kina ile kina makali, kuwa na ile chenye. Mama mwenyewe alimwonyesha mwana wake. Mama mwenyewe alimwosha mwana wake. Mwenyewe ni kusisitiza, kusisitiza. Kuteuka kote kwake kunatokana na shibe. Kuteuka kote, kote ni wingi au ujumla. Da, waweza kumfunga mwana wako ubinda wowote? Ubinda wowote, yani haubagui, kutochagua au kutobagua, wowote tu, haubagui, kutobagua. Mkate mwingine umekatakatwa. Mwingine hapa ni zaidi ya yule unao, kwa hivyo mwingine umekatakatwa. Fa, alipopoteza kitabu kiitwacho Uadilifu, aliambiwa anunue kingine kiitwacho Matunda. Kingine. Kingine pale ina maana ya tofauti, tofauti. Da, alaye chochote huweza kuathirika kiafya. Alaye chochote, yani kutobagua, ama anakula chochote kwa maana ya kutojali au kutochagua. Ha, upendapo sahani nyingineyo nitakupa. Nyingineyo pale ina maana ya zaidi ya au ziada, nyingine zaidi ya ile. Hospitalini utapata machela, makasi, dawa, kijisu, uyoka na vifaa vinginevyo. Vinginevyo ina maana ya orodha, baadhi, vinginevyo, orodha, vingine au vitu vilivyohusiana, vitu vinavyohusiana au orodha vingine. Alama zingine barabarani huonekana vyema. Zingine hapa ni baadhi, baadhi. Kwa hivyo kabla ya kesho. Kwa hivyo tulikuwa swali la 4, tumia viashiria visisitizi vya mbali kidogo vifaavyo na nomino ulizopewa kutunga sentensi. Kwa hivyo nomino za mbali kidogo huishia kwa o. Kama ni karibu huishia kwa a, i na u. A, i na u. Mbali kidogo ni o, mbali kabisa ni e, huishia na e. Viashiria tulisema hivyo tukisoma kuhusu viashiria visisitizi, na kwa sababu vimeandikwa visisitizi lazima virudiwe rudie. Kwa hivyo unasema umbeleko uo huo, rukwama iyo hiyo, mlanguzi yuyo huyo. Haya, tutungie sentensi moja
Ubeleko huo huo ndio ulionunuliwa.
vizuri sana. Tutungie sentensi
Ubeleko huo huo ulitumika kununua matunda.
vizuri. Jacinta Rukwama,
Rukwama iyo hiyo
vizuri sana. Ann Mlaguzi, Mlaguzi, tunga sentensi na mlaguzi. Mlaguzi yuyo huyo alifikishwa mbele ya jaji. Swali la 4 ba, zibadilishe sentensi hizi ziwe katika hali ya umoja. Majalala yayo hayo ndiyo yaliyotumiwa kukusanyia takataka. Kwa hivyo katika umoja inakuwa jalala lilo hilo ndilo lililotumiwa kukusanyia takataka. Wingi, vilifi vivi hivi ndivyo vimekuwa vikitumiwa na meli kutia nanga kwa karne moja sasa. Kwa hivyo unasema kilifi kiki hiki ndicho kimekuwa kikitumiwa na meli kutia nanga kwa karne moja sasa. Kilifi kiki hiki ndicho kimekuwa kikitumiwa na meli kutia nanga kwa karne moja sasa. Reki zile zile uzionazo zilinunuliwa Uturuki. Umoja, reki ile Ile uionayo ilinunuliwa Uturuki. 4, askari wao hao wanaendelea kutumiwa kulinda usalama wa wananchi. Kwa hivyo umoja inakuwa ni askari yuyo huyo anaendelea kutumiwa kulinda usalama wa mwananchi. 5, mizizi ya mibaruti hii iliwaponya watu ambao walikuwa na shida kama hii yenu. Kwa hivyo umoja unakuwa mzizi wa mbaruti. Mbaruti huu ulimponya mtu aliyekuwa na shida kama hii yako. Tuangalie swali la kuna siafu. Siafu waliingia mumo humo malishoni walimokuwa fuko. Kwa hivyo unasema siafu aliingia mumo humo shimoni alimokuwa fuko. Swali la 5, tumia kinyume cha sentensi ulichopewa katika sentensi. Tumia kinyume cha kitenzi ulichopewa katika sentensi. Ficha inakuwa fichua. Kosa, kosoa. Funika, funua. Remba, rembua. Nasa, nasua. Nyonga, nyongoa, nyongoa. Swali la 6, nakumbuka ni sentensi ambazo unapaswa kuwa umetunga hapo. Bainisha matumizi ya ni katika sentensi zifuatazo. Amkeni, ile ni inaonyesha wingi, samani, wengi, wengi au dhana ya kuamrisha. Sita ba, ni mchezo mzuri huo. Ile ni pale imeanza, ni inaonyesha kiulizi. Ni mchezo mzuri huo. Ile ni ni kiulizi. Cha, Kiptoo ni mkulima hodari. Ni ni kitenzi kishirikishi kipungufu, kimepungukiwa, kinaonyesha tu nafsi peke yake. Kwa hivyo tuingie swali la 7. Kwa hivyo nataka ufanye 7, 8, 9 sasa hivi tusaishe.